Hello good people. Kuna watu ambao wanakosa furaha kwa sababu ya mambo matatu, na inawezekana na wewe unakuwa na mood swings, unakosa furaha kwa sababu ya moja kati ya haya mambo matatu. Cha kwanza, lack of gratitude, kukosa shukrani. Na unaweza ukawa na shukrani ya mdomoni, unaambia watu mimi nashukuru Mungu maisha yangu yako vizuri na nini na nini, lakini deep within you hauna gratitude, hauna shukrani, hauna moyo wa shukrani kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hicho kidogo ulichonacho bado unaona kama vile hakitoshi. But with gratitude unatakiwa useme kwamba alhamdulillah, namshukuru Mungu kwamba hii 1000 niliyopata inatosha kwa sasa hivi wakati natafuta shilingi 10,000. Kwa hiyo kitu cha kwanza kukosa gratitude. Lakini kitu cha pili ni kutaka kucontrol vitu ambavyo huna uwezo navyo. There are things you can control and there are things you cannot control. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Control that. Kufanya mazoezi, kula vizuri, muda wako, kulala vizuri, hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Climate, hali ya hewa iko nje ya uwezo wako. Foleni ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Kuna vitu kwenye soko viko nje ya uwezo wako. Ukienda kupeleka bidhaa sokoni au unataka kufanya kitu fulani, viko nje ya uwezo wako. You have to do something about what you can control. Lakini kitu cha tatu, huwezi kumfurahisha kila mtu. Kuna watu watakupenda, kuna wengine watakuchukia. Kuna watu watapenda ideas zako, kuna wengine watazichukia. Kuna watu watapenda video hii na kuna wengine wataichukia. And that's okay. It's completely fine. Kwa sababu gani? Huwezi kumridhisha kila mtu. Kwa hiyo ukisema unataka kumridhisha kila mtu, utakosa furaha maishani mwako. Kuna watu ambao wana mamilioni na mansions na magari and they are not happy kwa sababu ya hivi vitu vitatu ambavyo nimevisema. Otherwise, tarehe 29 Novemba tuna Tanzania Business Forum 2025. Just make sure November 29th JNICC Dar es Salaam tuko pamoja kwa ajili ya Tanzania Business Forum 2025. Unaweza ukatembelea website ya tbf.roadtosuccess.or.tz au nenda kwenye akaunti ya Road to Success TZ au nenda kwenye akaunti ya Duka Huru Brand, nenda kwenye akaunti ya Rodrick Nabe, nenda kwenye akaunti ya Tanzania Business Forum 2025. Kwenye bio utakutana na link na utaweza kuchukua tiketi yako mapema kabla tarehe 30 Oktoba, kwa sababu prices za tickets zinapanda baada ya tarehe 30. So see you tarehe 29 Novemba kwa ajili ya Tanzania Business Forum 2024. And as always, success is a process. Be blessed.